Good numbers.
Asanteni kwa kuja kwa wingi.
And those who never managed to come, the door is still open for prayers, because prayers are still continuing until we finish the year.
Na wale ambao hawakufaulu kuingia, milango pia imefunguliwa ya maombi, kwa sababu maombi itaendelea mpaka tumalize mwaka.
So we can continue praying.
Tunaweza endelea kuomba.
Every Tuesday we are here for prayers.
Kila siku ya Ijumaa tuko mahali hapa maombi.
Our prayers normally starts in the morning, but at 2 p.m.
Maombi yetu yanaanza asubuhi
we begin to agree.
na saa 8 tunaanza makubaliano.
So also you can come for these prayers.
Hivyo basi unaweza ingia katika haya maombi.
And also as we meet in cell groups, let's pray.
Na tunapokutana katika shirika pia tuombe.
We have prayed for this church and for the vision of the church.
Tunaombea ili kanisa na maono pia ya kanisa.
And also we are praying for our personal needs.
Na tunaombea mahitaji yetu ya kibinafsi.
I believe when we pray, God answers our prayer.
Naamini tukiomba Mungu anajibu maombi yetu.
And this is why we are here.
Na hii ndio sababu tu mahali hapa.
And that's why we believe in our God.
Na hiyo ndio maana tunamwaminia Mungu wetu.
So can we pray as a church?
Hivyo basi wacha tuombe kama kanisa.
I urge every person to pray.
Na wasii nyote muombe.
Even if you can't manage to pray for long hours,
Hata kama huwezi omba masaa marefu,
for the few minutes you can afford to pray,
kwa dakika chache ambazo unaweza omba, hivyo basi unaweza omba.
you can pray. And God will answer your prayer.
Naye Mungu atajibu ombi lako.
We are sharing about revival.
Tunahubiri kuhusu ufifio.
Revival.
Ufifio.
What is revival?
Je, ufifio ndio nini?
And why do we need revival?
Na kwa nini tunahitaji ufifio?
So allow me to take through this lesson about revival.
Niruhusu niwapeleke katika haya masomo kuhusu ufifio.
Revival is to bring back what was dead.
Ufifio ni kuleta, ni kurudisha kile ambacho kilikuwa kimechukuliwa, ama
No. To bring back that which was dead
kurudisha ama kurejesha kilichokuwa kimekufa
so that it can begin to live.
ili kianze kuishi tena.
So when we bring back that which was dead
Tunaporejesha kilichokuwa kimekufa
and it begin to live,
na kianze kuishi
in such a moment we call it revival.
katika hali ile tunaita ufifio.
So revival is bringing back, coming back to life.
Kwa hivyo basi ufifio ni kurejesha katika hali ya uhai.
Let's read our Bible in the book of Revelation chapter 3 and verse 1.
Ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana
Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 3.
3 mstari wa 1 wa kwanza.
Yes. Yes, ni hivyo. And to the angel of the church in Sardis write, he who has the seven spirits of God and the seven stars says these things. I know your works, and that you have a name that you are alive, but you are dead. Nangojea Kiswahili.
Continue, tasoma.
Be watchful and strengthen the things which remain, which are just about to die, for I have not found your works complete before God.
Ufifio 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema na kwa Revelation 3 chapter 1 verse 1, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika haya, andika haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, kwa kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Mstari wa pili, uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana si kuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu.
So this was a revelation of John, the disciple of Jesus Christ.
Kwa hivyo huu ulikuwa ni ufunuo wa Yohana mwanafunzi wa Yesu Kristo.
When he was thrown at the Patmos, at the inaitwaje? Patmos. Yes, ilikuwa shimo. Na hiyo shimo hapo mahali palikuwa panaitwa Patmos. So alipokuwa katika hiyo shimo, and then the Lord spoke to John.
the disciple.
Mungu akamuongelesha Yohana mwanafunzi wake,
And he says about 7 churches.
na akasema kuhusu waamuzi saba,
So every church had an instruction.
kanisa saba, na kila kanisa lilikuwa na maelekezi fulani,
And this was the instruction of the church at Sardis.
na yale maelekezo ambayo walipewa hili kanisa.
So John was told that this church, it seems as if it is live, but it is dead.
Akaambiwa hili kanisa linakaa ni kama liko uhai lakini limekufa.
So the angel of the church in Sardis said to John,
Kwa hivyo malaika wa hili kanisa akaambia Yohana
he who has the seven spirits of God,
ya kwamba aliye na roho saba,
I know your works, and that you have a name that you are alive,
najua maneno yako na najua maneno yako ya kwamba uko uhai,
but you are dead.
lakini wewe umekufa.
Be watchful.
Amka.
So this was an instruction. Be watchful
Akaambiwa amka
and strengthen that things remain
na uyaimarishe yale
which are just about to die.
yaliyo karibu kufa,
For I have not found your works complete before God.
kwa maana si kuona kwamba kazi zako zimekamilika machoni pa Mungu.
So this church itself, it was like alive.
Kwa hivyo hili kanisa ni kana kwamba lilikuwa uhai,
But to God, this church was dead.
lakini kwa Mungu hili kanisa lilikuwa limekufa.
We can become like we are alive,
Tunaweza onekana ni kana kwamba tuko uhai,
but to God we are dead.
lakini kwa Mungu tumekufa.
So why do we need revival?
Je, kwa nini tunataka ufifio?
Is to become as alive as God wants us to be live.
Ili tuwe uhai jinsi Mungu anavyotamani tuwe uhai.
So that the things that God has given to us, it should not die, but it should be alive.
Ile yale Mungu ametupatia isife lakini iishi.
So as a Christian, your gift can also be dying in you.
Kama Mkristo, kipawa chako kinaweza kufa ndani yako.
The devil can decide to bury your gifts.
Shetani anaweza zika kipawa chako.
But thanks be to God.
Na
But Daniel, relax. Or you want me to pray for you? Relax so that you interpret. Let the Spirit of God helps you to interpret. Amen. Hallelujah. So nilikuwa nimesema nini? Sema ile nilikuwa nimesema. Tulikuwa tumefika wapi? Thanks be to God that makes us to live again.
ashukuriwe Mungu, inaturuhusu tuishi tena.
And thanks be to God who makes us alive again.
Ashukuriwe Mungu ambaye anatufanya tuishi tena.
So revival means to bring back to life.
Ufifio inamaanisha kurejesha uhai tena.
Also, we can read Psalms chapter 85 verse 6.
Zaburi 85:6.
Nashukuru kwa sababu at least unaweza wale ambao hawana Biblia unaweza kusoma vizuri. Kwa hivyo nikisema simama usome, hata unaweza tumia tu maandishi ya ukuta, si ndio? Asante. Wale ambao wanafanya hii kazi ya media tunawashukuru. By the way, you are doing a great job. Tuwapigie makofi. Psalms 85 verse 6.
Zaburi 85 mstari wa 6.
I'm only laying a foundation of my teaching.
Naweka msingi wa mafunzo yangu.
Psalms 85 and verse 6.
Mstari wa 6.
Hallelujah. What does it say?
Je, inasema nini?
Nani anaweza kutusomea hiyo maandiko? Yako hapa? Yes. Haya, some. Nani anaweza kusoma?
Mordekai anainua mkono.
Unaweza kuisoma.
Mordekai ameinua mkono. Nataka kusoma.
The Bible says, will you not revive us again,
Je, hautahuishwa tena
that your people may rejoice in you?
ili watu wako wakufurahie?
Show us your mercy, O Lord,
Tuonyeshe upendo wako, upendo wako.
and grant us your salvation.
E Bwana, utupe wokovu wako.
So verse 6, it was a prayer of the psalmist
Inaonekana ni kuwa ni maombi
that will you not revive us again, Lord,
ya kwamba hutatuletea ufifio tena,
that the people of the Lord may rejoice.
ili watu wa Mungu waweze kufurahia.
So one of the signs that the people are revived,
Ishara ya kwanza ya kwamba tunaletewa ufifio,
the Bible says that people may rejoice.
ili watu waweze kufurahia.
They shall be many rejoicing because the church is revived.
Wataweza kufurahia kwa sababu kanisa limetoa ufifio.
So David was praying to God and saying, God, will you not revive us again,
Daudi alikuwa anamuombea Mungu na kusema, Mungu, je, hautatuhuisha tena
that your people may rejoice?
ili watu wako waweze kufurahia?
Show us your mercy, O Lord, and grant us your salvation, so that your people may rejoice.
Tuoneshe upendo wako na utupee wokovu wako ili watu wako waweze kufurahia.
It is my prayer as the pastor of the church that God revive King Jesus Faith Church, that the people may finish the year with the rejoicing.
Ni ombi langu kama mchungaji wa hili kanisa ya kwamba Mungu aihuishe tena kanisa hili ili watu wamalize huu mwaka kwa furaha.
Will you not revive this church, Lord, that your people may rejoice?
Je, Mungu hutahuisha hii kanisa tena ili watu wako waweze kufurahia?
And it was also a prayer of the Habakkuk chapter 3.
Na ilikuwa pia ni ombi la Habakuku 3.
He says, Oh God, we have heard your speech
Anasema, Mungu, tumesikia maneno yako na tukaogopa.
and we were afraid. Oh God, have mercy.
Mungu, kuwa na huruma,
In your wrath, remember mercy
katika hasira zako kumbuka rehema,
and revive us again.
na utuletee ufifio tena
In the midst of our years, revive us again.
katika miongoni wa viongozi wetu, wahuishe tena.
I've said Habakkuk chapter 3 verse 1.
Habakuku 3 mstari wa kwanza.
It was the prayer of Habakkuk on the mountains.
Ilikuwa ni ombi la Habakuku pale mlimani.
He specifically went for prayer to pray for the children of Israel.
Akaenda maombi haswa ili aombe wana wa Israeli, na akasema, E Bwana, tumesikia maneno yako, tumesikia neema yako,
And he said, Oh Lord, we have heard your speech. We have heard your fame. We have heard what you did in our generation.
tumesikia vile ulifanyia kizazi chetu,
We have heard what you did among the children of Israel.
tumesikia kile ulifanyia wana wa Israeli.
But Lord, we need revival again.
Lakini Baba, tunataka ufifio tena, tunataka huruma zako.
We need your mercy. In wrath, remember mercy.
Katika hasira zako kumbuka rehema.
If we have sinned against you, have mercy.
Kama tumetenda dhambi, kuwa na huruma, lakini Bwana tuhuishe tena.
But Lord, revive us again. So revival comes when we are dead.
Uishaji unakuja wakati tumekufa.
Revival comes when we are tired.
Ufifio unakuja wakati tumechoka.
Revival comes when we are giving up.
Ufifio unakuja wakati tunakata tamaa.
Revival comes when we are lazy.
Ufifio unakuja wakati sisi tumezembea,
When we are lazy to pray, then a revival takes place.
na wakati tumezembea maombi. Hivyo basi uisho unakuja tena kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Number two, revival.
Ya pili, ufifio
Revival is to live in prosperity.
ni kuishi katika kunawiri.
In Hebrew definition,
Katika tafsiri ya Kiebrania
a Hebrew defined as revival is to live in prosperity,
inamaanisha tunaishi katika kunawiri.
so that we prosper in our journey.
Ili tunawiri katika safari yetu.
The word prosperity in Hebrew definition,
Ili neno katika Kiebrania
prosperity is to get help from God.
ni kupata usaidizi kutoka kwa Mungu.
It is to get help in our journey.
Ni kupata usaidizi katika safari yetu.
You know, life is a journey, and in life we need help.
Unajua maisha ni safari, na katika maisha tunataka msaada.
So when we say revival is to live in prosperity,
Na wakati tunasema ufifio ni kuishi katika ustawi,
this is what I mean, that is to get help from God,
tunamaanisha ni kupata usaidizi kwa Mungu.
so that everything God gives to us, it is by his help, so that we live in prosperity.
Ili chochote ambacho Mungu anatupea, anatupea usaidizi wake ili tuishi katika ustawi.
3 John chapter 1 verse 2.
Yohana 3
That one we can read.
tunaweza soma.
3 John. Mwalimu wangu wa theology alinifundisha kitabu kikuwa na one chapter unasema two verses, kwa sababu hakina chapter ingine.
Nitakana useme chapter kama kiko na chapter 1, chapter 2, chapter 3. So kitabu kama Obadiah, we just say Obadiah 17. So nikisema Obadiah 17, unajua tu iko na one chapter. So the third John also iko na I don't know kama iko na one chapter or iko na other one chapter. Aya, let's read third John chapter 1. Sorry, chapter John verse 2. Dear friend, above everything I want you to prosper
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya,
and be in good health just as your soul prospers.
na uwe na afya yako kama vile roho yako imefanikiwa.
The Bible says, dear friend, above everything, I want you to live in prosperity.
Biblia inasema mpenzi, zaidi ya yote nataka uishi katika mafanikio,
And as you live in prosperity,
na unapoishi katika ustawi,
may you also live in good health.
wacha uwe na afya njema,
Just as your soul prospers.
jinsi roho yako inavyofanikiwa.
So when the Bible says, as your soul prospers,
Biblia inaposema jinsi roho yako inavyofanikiwa, wakati hii roho inafanikiwa,
when that soul prospers, it means that soul is revived.
inamaanisha hii roho imeweza kuleta ufifio.
So what was the prayer of the John the disciple?
Je, maombi ya Yohana kama mwanafunzi
He was praying that as your soul prospers, as your soul is revived, when that soul is revived, may you live in good health.
alikuwa anamaanisha roho yako iweze kufanikiwa inapoletwa ile uhuishaji? Wakati inafanyiwa uhuishaji, wacha uwe na afya
And may you also have the physical prosperity.
na uweze kupata ustawi.
So it means we have two kinds of prosperity.
Inamaanisha tuko na ustawi mara mbili,
The natural prosperity, having wealth in this world,
ya hali ya kawaida, kuwa na utajiri katika hii dunia,
it is natural prosperity.
hiyo ni hali ya kawaida.
Having a good house to stay, it is a natural prosperity.
Kuwa na nyumba nzuri ya kuishi ni ustawi wa asili,
But the kind of prosperity John was praying,
lakini ustawi Yohana anaongea kuhusu,
he was praying that also as your soul prospers,
anasema jinsi roho yako inavyofanikiwa,
as your soul also continue in revival,
roho yako inapoendelea kuletewa kupata ufufio, inapoendelea kuwa na uhai wa Mungu.
as your soul continue in life of God. The word life of God, in Greek it says Zoe life.
Maneno uhai wa Mungu, Kigiriki inasema
When you have Zoe life, that is the life of God in you.
unapokuwa na ile uhai, hiyo ndio uhai wa Mungu ndani yako.
So when God was speaking to in the book of Revelation,
Wakati Mungu alikuwa anaongea kuhusu katika kitabu cha Ufunuo, akaambia kanisa la Sardisi,
he said to the church of Sardis and say that you seem like you are alive,
anawaambia mnaonekana ni kana kwamba mko uhai lakini mmekufa.
but you are dead. Then he says, strengthen that which remain,
Anasema kile ambacho kimebaki,
which is just about to die.
ambacho kiko karibu kufa.
So God was saying, in the naturally you are living, but spiritually you are dead.
Mungu alikuwa anaona hali ya halisia unaishi, lakini kiroho umekufa,
Because you do to you yourself, you seem to be living, but to me you are dead.
kwa sababu unaonekana unaishi lakini kwangu umekufa.
So this is the prosperity of the soul.
Huu ndio ustawi wa roho.
You know, God expects us to live in our soul.
Mungu anatarajia tukue katika kiroho kwa jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus, and prosper in our soul.
na tuweze kuwa na ustawi katika roho zetu tunapoishi katika afya
As we live in good health, and as we prosper in everything, God expects us also to prosper in our soul.
na tunapofanikiwa katika kila kitu. Mungu anatarajia tuweze kunawiri katika roho zetu,
And that's why John was praying and encouraging the church.
na ndio maana Yohana alikuwa anaomba akiwatia moyo kanisa,
And I can also encourage in the same words and say, dear friend, above everything, above your businesses, above your work, above your marriage, when you see your marriage prospering, when you see your business prospering, can you also prosper in your soul?
na mimi pia naweza zidi kuwatia nguvu na niwaambie maneno ya kwamba mpenzi, juu ya mambo yote, katika biashara yako, katika kazi yako, katika ndoa yako, unapoona ndoa yako ikifanikiwa, ukiona biashara yako ikifanikiwa, basi uweze kunawiri ama kufanikiwa katika roho yako.
And as we see our health prospering,
Na tunapoona roho zetu zikinawiri,
can our soul also prosper?
wacha roho yako pia inawiri kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. So the definition number 2
Maelekezo ya pili
is to live in prosperity.
ni kuishi katika ustawi.
And to live in prosperity, that is to mean we are getting help from God.
Ni kumaanisha tunapata usaidizi kwa Mungu.
Number three definition
Ya tatu, maelezo ya tatu
is also to be awakened from your sleep.
ni kuamshwa kutoka usingizi wetu.
To be revived means it to be awakened from your sleep.
Kuhuishwa ni kumaanisha ni kuamshwa kutoka kwa usingizi.
It means you are asleep.
Inamaanisha ulikuwa unalala,
But when you are wake up, that is to mean you are revived.
lakini ukiamka ni kumaanisha umepewa ufifio.
Yeah, the church was sleeping.
Kanisa lilikuwa linalala,
Maybe our gifts are sleeping.
labda watoto wetu wanalala,
And our gifts are sleeping. Vipawa vyetu.
vifaa vyetu vinalala.
Vipawa vyetu. Munyoki, you are becoming funny. Vipawa vyetu vinalala. Hallelujah. Lakini vipawa vyetu pia vinaweza kufanya nini? Vinaweza kuamuka. Ambia mwenzako kipawa chako na kiamuke.
Kipawa chako kiamke.
Do you know that there are good people in the church wako na vipawa lakini vimelala? Katika hii kanisa naamusha vipawa vyote katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Unaweza kuwa na kipawa kizuri, hata like kipawa ambacho Mnyoke anatumia sasa, kipawa cha interpretation, na kimelala tu hapo. Sasa when revival comes, inatia mafuta, it empowers your gift now to begin to work
Wakati ufio inakuja inakifanya kianza kufanya kazi kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. So to be revived means is to remain awake.
Kuhuishwa inamaanisha ni kubakia kama umeamka.
Remain awake from your sleep.
Unakaa kama umeamka kutoka kwa usingizi.
Being awake means is to put on the spiritual strength.
Kuamka inamaanisha ni kuweka nguvu zako za kiroho,
It's to put on the spiritual strength so that you can become awake even in your spiritual life.
nguvu zako zote za kiroho unazichukua ili ukaweza kuwa umeamka katika hali yako ya kiroho.
But to sleep also means, it means you are spiritually dead.
Na kulala pia inamaanisha umekufa kiroho.
Your gifts are dead.
Vipawa vyenu vimekufa.
You are not watchful.
Wewe si mwangalifu.
You are not alert.
Wewe hu mwangalifu.
So that is to mean you are asleep.
Ni kumaanisha unalala.
But the Bible says, let us awake from sleep.
Lakini Biblia inasema tuamke katika usingizi.
Can we read some several scriptures so that we build our point?
Ili tuweze kusoma vifungu tofauti.
Isaiah chapter 52 and verse 1.
Isaia 52:1.
Isaiah 52 and verse 1.
Isaia 52:1.
Let's turn our book in the book of Isaiah chapter 52 and verse 1.
Isaia 52 mstari wa kwanza, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Are we there? Isaiah 52 verse 1.
Kwa pale
So the Bible begins to say, awake, awake.
Biblia inasema amka, amka.
Unaona hiyo neno awake, kuna kitu hapo. Alafu awake kuna kitu hapo. Wale ambao wamesoma Kiingereza ama Kiswahili, wakati ukiona sentence na imefanya koma, alafu hiyo inaitwaje? Sijui nilisoma kitambo, alama gani hiyo? Alama ya mshangao. Alama ya kushangaa. So hii alama ya kushangaa inakuambia kwa nini unalala. Kwa nini unalala? So mwandishi anaanza kwa kusema awake, awake.
Amka, amka.
Put on your strength, O Zion.
Jivikeni nguvu, e Sayuni.
When you see that word Zion, that word Zion means church.
Ukiona hili neno Sayuni, Sayuni inamaanisha kanisa.
I've taught you about Zion means church.
Anasema Sayuni inamaanisha kanisa.
So it was Isaiah telling the church.
Isaia analiambia kanisa,
He said, awake, awake.
amka, amka, jivikeni nguvu, e Sayuni.
Put on your strength, O Zion. Put on your beautiful garments, O Jerusalem, the holy city.
Vaa mavazi yako ya kifahari, e Yerusalemu, mji mtakatifu.
For the uncircumcised and the unclean
Kwa asiyetahiriwa na aliye najisi hataingia kwako tena.
shall no longer come to you. Let's continue. Verse 2.
Mstari wa pili,
Verse 2, the Bible says,
Biblia inasema,
Take yourself from the dust.
Jikung'ute mavumbini yako,
Arise and sit down.
inuka uketi.
So it means this church had put on the garment of dust.
Inamaanisha hii kanisa lilikuwa limevaa mavazi.
So God was telling this church, shake yourself from the dust
Biblia inasema aliambiwa jivuke mavumbini yenu na muinuke, muinuke, uketi chini.
and arise. Arise. Sit down, O Jerusalem.
Yerusalemu,
Loose yourself from the bonds of your neck.
jifungue minyororo iliyo shingoni mwako.
It means this church had been bound by the devil.
Inamaanisha hii kanisa lilikuwa limefungwa na shetani.
Oh, captive of Zion.
Nyinyi mateka wa Sayuni.
Let's continue verse 3.
Mstari wa
Verse 3. The Bible says, for thus says the Lord, you have sold yourself for nothing, and you shall be redeemed without money.
tatu, Biblia inasema kwa kuwa hili ndilo asema Bwana, mliuzwa pasipo malipo, nanyi mtakombolewa bila pesa.
So it means this church had been taken to captives.
Inamaanisha hii kanisa lilikuwa limetekwa nyara.
The devil had taken the church to captive.
Shetani alikuwa ameteka nyara hili kanisa.
Which kind of captivity is this?
Je, ni kutekwa nyara kwa kiasi gani?
The captivity of sleep.
Ni kulala.
Tell your neighbor, rise from your sleep.
Amka katika usingizi wako.
Let's go verse 4.
Mstari wa 4.
That's verse 4, the Bible says, for thus says the Lord, my people went at first into Egypt
Mstari wa 4 Biblia inasema, kwa maana hili ndilo asema Bwana, ya kwamba hapo kwanza watu wangu walishuka Misri kuishi,
to dwell there. Then the Assyrian oppressed them
hatimaye Ashuru wakawaonea
without a cause.
bila gharama.
It means this church had went to a captivity.
Inamaanisha hili kanisa lilikuwa limetekwa nyara.
And the Assyrian, which are the enemies of God,
Na lilikuwa limetekwa na maadui wa Mungu.
they took the church into captivity.
Wakachukua kanisa wakaliweka katika mateka.
So God was saying, awake, O church.
Paulo anasema tuamshe kanisa lote, mchukue nguvu zenu zote, msilale,
Put on your strength. Don't sleep, because your time of arise has come.
kwa sababu wakati wenu wa kuinuka umefika.
Verse 6,
Mstari
the Bible says, for thus says the Lord,
wa 6 Biblia inasema,
therefore my people shall know my name.
kwa hivyo watu wangu watalijua jina langu.
Therefore they shall know into that day that I am he who speaks.
Kwa hiyo katika siku ile watajua kwamba ndimi niliyetangulia
Behold, it is I.
na mimi, ni mimi.
That word I means the Lord.
Mimi namaanisha Bwana
The Lord who was speaking those things.
ambaye alikuwa ananena haya maneno.
What was he speaking?
Alikuwa ananena nini?
Verse 7.
Mstari wa 7.
Verse 7.
Mstari wa 7.
How beautiful upon the mountains are the feet of him who brings the good news,
Tazama jinsi ilivyo mizuri juu ya milima,
who proclaims peace,
miguu yao wale waletao habari njema,
who brings glad tidings of good things,
wale wanaotangaza amani, wanaoleta habari njema, wanaotangaza wokovu,
who proclaims salvation, who says to Zion, which is the church,
waambiao Sayuni ambao ni kanisa,
that your God reigns.
ya kwamba Mungu wenu anatawala.
I want to encourage the church, our God reigns.
Nataka niwatie moyo kuambia Mungu wetu anatawala.
And may our God revive us again.
Wacha Mungu wetu tuletee ufufio tena.
So that what revival means is to be awakened from sleep.
Hilo neno huishi maanisha ni kuamshwa katika usingizi.
And being awake means is to put on your spiritual strength
Na kuamshwa inamaanisha ni kuchukua nguvu zako zote za kiroho
and begin to walk in the spiritual strength.
na unaanza kutembea katika nguvu za kiroho.
Where every time the church becomes weak,
Kila wakati kanisa linapokuwa halina nguvu, kwa hivyo shetani anachukua ile nafasi
then the devil takes advantage. And it weakens the church so that he can walk into the weakness of sin.
na anaweza kutukosesha nguvu ili atembee miongoni mwetu.
But when the church arises, it means God has strengthened the church.
Lakini wakati kanisa limeinuka, inamaanisha Mungu amelitia kanisa nguvu.
Mzee Mamati alisoma scripture ingine kwa Isaiah 40 verse 31. Biblia inasema ya kwamba inasemaje ati young can faint, the youth can faint, but they that wait upon the Lord. Now listen to me, they shall renew. That word renew shall be revived, shall renew their strength. It means ya kwamba the strength is small. Na Proverbs naye anasema yoyote anayeanguka wakati wa afflictions, the strength is small. So this church were to awake up so that hii kanisa ishinde the afflictions, ishinde the temptation, ishinde the hindrance, ishinde vitu ambavyo vinakuja kukosesha sisi kwa safari. So wakati maandiko inasema ya kwamba arise, awake is to put on your spiritual strength. Si physical strength. You know, mnajua ya kwamba kwa wewe kuwa na physical strength unahitaji ule chakula, huwa unahitaji lishe bora so that ukuwe na nguvu ambazo ni za kawaida. Lakini hii spiritual strength I'm talking about ni sasa uignite hiyo inner man ipokee nguvu, isiwe weak, kwa maana kuna mambo ambayo Mungu anataka tufanye spiritually. Now ukistrengthen the natural man, which is the physical, without strengthening that inner man, inner soul, ipate strength, that is to mean you will be strong in your body, but you are weak in the spirit. And you begin to sleep. When the devil comes, anakupatia sasa usingizi, unaanza kulala. And that's why na encourage kanisa ya kwamba kanisa na liamushwe kwa jina la Yesu.
Ndio maana Amen. Amen.
Vipawa ambavyo vimelala na viamushwe katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Watu ambao ni wa thamana katika nyumba ya Mungu na waamushwe katika jina la Yesu.
Yeah. Amen.
Wacheza keyboard ambao wamelala waamushwe katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Waimbaji maarufu ambao wanaweza imba mpaka uwepo wa Mungu ushuke waamushwe tena katika jina la Yesu. Watoaji fedha ambazo wanaweza supply to the kingdom of God waamushwe katika jina la Yesu. You may not know ya kwamba Mungu amekufanya wewe kuwa financier until your spirit arises in the name of Jesus. And we are declaring to the enemy that the devil which has made the church to die,
Tunatangazia adui ambaye amefanya kanisa life, tunatangaza na kuamrisha nguvu za ufifio,
we declare and we decree by the power of revival, may the church rise up again in the name of Jesus.
wacha kanisa liinuke tena kwa jina la Yesu.
A church is not a church until it arises from darkness and it begins to be a light of the world.
Kanisa si kanisa mpaka liinuke kutoka giza na lianze kuwa mwanga wa dunia.
A Christian is not a Christian until he arises and become the light of the world.
Na Mkristo si Mkristo mpaka aamke na kuwa mwangaza wa dunia.
That's why Jesus said, we are the light of the world.
Ndio maana Kristo akasema sisi ndio mwanga wa dunia, sisi ndio chumvi wa dunia, tunafaa tuamke.
We are the salt of the world. We are to arise. And Isaiah says, arise and shine, for your light has come.
Na Isaia anasema amka, amkeni kwa sababu mwanga wenu umefika.
That is to mean to arise. To awake is to mean to arise in the spiritual strength and begin to shine.
Inamaanisha kuinuka katika nguvu zako za kiroho na uanze kung'aa.
And the Bible says, and the glory of the Lord,
Na Biblia inasema na nguvu za Mungu wakati unainuka na
when you arise, and the glory of the Lord shall arisen above you. Utukufu wa Mungu utakushukia wewe katika jina la Yesu. Na maandiko yanasema, and darkness will cover the earth,
giza litafunika dunia, lakini kwako
but to you the light will be upon you.
mwanga utakuwa juu yako.
Imagine sisi ni nuru ya ulimwengu. Mahali popote unaishi unastahili kuwa revival. Unastahili kuwa revival. May I become a revival of Matunda.
Amen.
When people look at me, wanasema huyu alileta revival. Huyu alisababisha kanisa likaishi. Huyu alisababisha economy ya Matunda. Ni vibaya sana kukaa na wachawi comfortable. Ni vibaya sana kukaa mji na kufa. By the way, revival huwa inaleta mambo mengi. So wacha hii revival itushukie. Hebu tusome tena mistari ambazo zina encourage awake from our sleep. Ephesians chapter 4 and verse 14. Ephesians chapter 4 and verse 14.
Efeso 4:14.
Twende. Alafu tutasoma pia 1 Thessalonians chapter 5 and verse 5. But tuanzie Ephesians chapter 4 and verse 14. What does it say?
Biblia inasema nini?
That we should no longer be children,
Ili tusiwe tena watoto wachanga
tossed to and fro. Hii ni 4.
tukitupatupa huku na huku.
Nilisema 5. Fungua 5. Fungua 5. Nilisema 5. Hiyo ni 4. Kumbe nitaangalia angalia unaweza kuweka another scripture.
Ephesians chapter 5 verse 14.
5. Umeona hiyo? Therefore he says,
Hivyo basi asema,
uko sawa?
yes,
Awake you who sleep,
amka wewe unayelala,
arise from the dead,
uamke kutoka wafu,
and Christ will give you light.
na Kristo atakutangazia uhai ama mwangaza.
Atakuangazia. Amen. Ulize mwenzako, unaweza kuwa unalala. Unajua hii neno kulala, unaweza kufikiri tu ni mchezo vile unavyo. Unaweza kuwa unalala. Unajua kuna watu wengine wako na hatima kubwa sana, lakini wanalala tu. Mimi shetani alikuwa ameniweka, nafanya kazi ambazo hazinipei faida, nakuwa mwanabiashara, napata pesa na siridhiki. Licha niko na pesa lakini siridhiki. Lakini kumbe shetani, na ndio maana once you arise, kumbe you have declared war. It is a warfare. Kwa sababu shetani hapendi watu arise. Hata kanisa hili kwa arise, it is a warfare. Msifikiri ni mchezo. And that's why there is spiritual warfare. It is a war. Once you arise, once you declare, I will not sleep, I'm arising from my darkness to light. And that's how the Bible says, therefore he says,
Hivyo basi anasemekana,
awake you who sleep,
amkeni wewe unayelala, ufufuke kutoka katika wafu,
arise from the dead, and Christ will give you light.
naye Kristo atakuangazia.
Verse 15.
Mstari wa 15,
See that. Oh, imemaliza. Imemaliza about sleep. Twende Thessalonians chapter 5 verse
first or second,
first.
First Thessalonians chapter 5.
I think it is verse 5. Verse 5. Let me confirm, but I think so. Yeah, verse 5. Nasemaje? You are all children of light
Nyinyi ni wana wa nuru
and children of the day.
na nyinyi ni wana wa mchana.
We are not of the night or darkness.
Sisi si wana wa giza wala wa usiku.
So let us not sleep
Hivyo basi na tusilale
as others do,
jinsi wengine wanavyofanya,
but let us watch and be sober.
bali tukeshe na kuwe na kiasi.
For those who sleep, sleep at night,
Wale ambao hulala usiku, walala usiku,
and those who get drunk, get drunk at night.
na wao walewavyo hulewa usiku.
But let us who belong to the day
Lakini kwa sisi wana wa mchana, basi na tuwe kiasi,
be sober, putting on the breastplate of faith and love,
tukijivika imani na upendo
and as a helmet the hope of salvation.
kama dirii kifuani na tumaini letu la wokovu.
For God has not appointed us to wrath,
Kwa sababu Hakutuita ili tupate ghadhabu,
but to obtain salvation by our Lord Jesus Christ,
bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
who died for us so that whether we are awake or asleep,
Yeye alikufa kwa ajili yetu ili kwamba kama tuko macho
we should live together with him.
na tukiwa tumelala tupate kuishi pamoja naye.
Therefore, encourage each other and edify one another, just as you are doing.
Kwa hivyo farijianeni na kujengana kama vile mnavyofanya sasa.
So the word awake, number two, nimesema number one is to put on your spiritual strength.
Neno kuamka, weka nguvu zako zote.
Number two definition,
Maelezo ya pili,
naenda pole pole so that we understand what is to mean revival.
nataka ili tuelewe ufifio ni nini.
Is to wear your garment of righteousness.
Ni kuvaa mavazi yako ya utakatifu.
Wear the garment of righteousness.
Vaa mavazi yako ya utakatifu.
Sometimes when the Lord is speaking, awake from sleep,
Wakati mwingine Bwana anaponena amkeni katika usingizi.
the devil ametuvalisha mavazi machafu. So wakati kanisa katika Isaiah 52 maandiko inasema awake from awake, awake, put on your strength, put on garment of righteousness. Nyinyi ambao shetani amewavalisha mavazi machafu, jivikeni mavazi ya haki.
Yes.
So to awake means unaamuka. And that's why sometimes shetani hutuletea dreams zingine, hata si shetani, ni kwa sababu it is the reality. Unatembea but uko na unaota wewe uko uchi. Unatembea mbele ya watu para hauna mavazi. Hiyo inamaanisha kwamba mavazi hii Mungu anazungumzia si mavazi tu ya kawaida. Kuna mavazi ambayo inaitwa the garment of righteousness. So Mungu anakuambia kwamba kindly vaa mavazi yako ya utakatifu, kwa maana shetani ameweka juu yako uchafu. Na nakedness inamaanisha kwamba amekupatia kitu kinaitwa shame. Wakati ambapo mnakumbuka Adam wakati wa kwanza kugundua ya kwamba hana mavazi ni kwa sababu alikula ile tunda. Lakini from the beginning alikuwa na mavazi ambayo in the naturally haungeona, but alikuwa na righteousness, mavazi. Ndio maana kila jioni Mungu alikuwa anamtembelea namwambia, Adam, umeshindaje? Umekuwa sawa? Lakini siku hiyo alienda akaambiwa na mkewe, anasema onja hii tunda. The moment alionja, and that's to mean akaambia mke wake, twende tujifiche. Na wakati Mungu anatembea jioni, wakati ambao ni wa jioni, anauliza, where are you Adam? Alikuwa amejificha kwa sababu sasa ametenda dhambi. So wakati Mungu anakuonyesha kwamba uko uchi, na maanisha kwamba adui amekuvalisha mavazi machafu, mavazi ambayo si yako. Sasa Mungu anakuambia kwamba kindly amuka tena. Na ndio maana Mungu kwa sababu akauliza akasema, Adam, where are you? Na akasema ya kwamba nilijificha kwa sababu ya nini? Nilikuwa uchi. Pia Mungu akamuuliza ya kwamba ni nani anakuambia uko uchi? Sasa ndio Mungu kwa sababu ya huruma zake akaenda akachukua ngozi ya mnyama na akamvalisha na akamwambia, sasa ondoka katika dhambi zako, rudi tena tusemezane. Na ndio maana akauliza, ni nani aliyekuambia ukule tunda? Yeye akasema ni mke wangu. Mke wake akasema ni nyoka. Nyoka naye ikakosa kujitetea, basi laana ya mwanadamu ikaanzia pale. Lakini Mungu ashukuriwe, wakati Mungu anasema revival, anataka akuamshe, akupee mavazi rasmi, mavazi ambayo ni ya utakatifu katika jina la Yesu. Adui hataweka mavazi ya shame juu ya maisha yako. Na ndio maana katika Isaiah inasema, instead of your shame it shall be double honor. Sasa instead ya mavazi machafu, wakati Mungu anakupa mavazi matakatifu, inakuwa sasa ni heshima Katika jina la Yesu. Wacha revival hii ilete mavazi ya heshima kwa maisha yako katika jina la Yesu. Natangazia kila mtu apokee mavazi yake ya heshima, aanze kutembea katika the full potential ambaye Mungu alimuordain kwa jina la Yesu. Unajua kuna wanabiashara ambao shetani amefinyilia muda mrefu. Nataka kutangazia kwamba katika revival hii Mungu akupatie mavazi ya heshima. Kuna watu wengi wanastahili wawe promoted kwa kiwango cha juu, wafanye kazi kubwa, wapate pesa mingi, lakini adui amekuvalisha mavazi ya aibu. Hiyo mavazi katika hii revival iondoke katika jina la Yesu, na upewe mavazi ya heshima katika jina la Yesu Kristo. So wakati Mungu anaambia kanisa, anasema put off your wear your garment of righteousness. Vaa mavazi yako ya utakatifu, mavazi ya heshima kwa jina la Yesu. Wacha tuone definition number 3. Definition number 3 ya kuwa awake, ina maana nimeiweka katika maneno haya: you put off anything that is bringing you down.
Unatoa chochote ambacho kinakuweka chini.
You put off anything that is bringing you down
Chochote ambacho kinakuweka chini ukitoe.
is to remain awake.
Ni kubaki kama umeamka.
You put off the clothes that are not yours.
Unavua nguo zote ambazo si zako.
You put anything that can stop you
Unaondoa chochote ambacho kinaweza kuzuia.
and rise up in your strength.
Na uamke katika nguvu zako.
And anything that brings you down,
Na chochote ambacho kinakuweka chini
it must be brought down
lazima ukietete chini kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus. Last definition,
So maelezo ya mwisho,
you lose yourself from every bondage.
unajiachilia ama unajiondoa na kifungo chote.
Being awake means losing yourself from every bondage.
Kumaanisha unajitenganisha na kitu chochote ambacho kimekushika.
You take off the garment of bondage.
Unatoa tu ile vazi ambalo lina utekaji nyara.
You break the chains of bondage upon your life.
Unavunja minyororo yote ambayo imetekwa.
Every demonic garment upon your life,
Kila pepo ama vazi la pepo katika maisha yako
it is broken by the blood of Jesus.
imevunjika kwa damu ya Yesu Kristo.
And lose yourself from every bondage.
Na ujiachilie katika kifungo chote.
And that's why Isaiah is recording and saying,
Na ndio maana wa Isaia ananakili na anasema
he's saying, lose yourself from every chain.
jiachilie minyororo katika
Lose yourself from every captivity.
jiondoeni katika utekaji wote.
You see, the devil is a liar.
Unaona shetani ni muongo
And he will remain a liar forever.
na atabakia muongo kila,
He takes great people and put them in bondage.
anachukua watu wakuu na aweka katika mateka.
He takes people who can become great in this earth
Anachukua watu wanaweza kuwa wakuu hivi duniani
and he binds them with the chains so that they cannot arise.
na anawafunga kwa minyororo ili wasiweze kuinuka.
He put the ministers of the gospel and put them in bondage.
Anachukua wahudumu wa neno na anaweka katika mateka.
The great evangelists who can bring revival, and the devil binds them with the chains.
Wainjilisti wakubwa maana analeta uvuvio na shetani anawafunga.
He takes the prophets in this land and put them in bondage.
Anachukua manabii wa mji anaweka katika mateka.
He put the people that are precious before the eyes of God and put them in bondage.
Anachukua watu wa dhamana mbele za Mungu na anaweka katika mateka.
We declare and we decree, may every bondage be broken.
Tunatangaza na kuamurisha, wacha kila kifungo kivunjike.
Let the church say amen.
Kanisa liseme amina.
Let every bondage be broken.
Wacha kifungo chote kivunjike.
The bondage of this land be broken.
Kifungo kaimu mji kivunje.
Every bondage of the child of God, let it be broken
Kila kifungo cha mwana wa Mungu kivunjwe kwa damu ya Yesu Kristo,
by the blood of Jesus, so that the people can live free.
ili watu waishi huru.
Amen.
Amen.
That is revival.
Huo ndio ufifio.
Wacha Mungu alete revival.
Amen.
I desire for revival.
Natamani ufifio.
Kulikuwa na revival ambayo ilitokezea miaka ya 1990s, early 90s. Na Mungu aliinua watu wengi sana. Aliinua watu, watumishi wa Bwana walitembea katika nguvu za Mungu. Na ukiangalia vizuri ya kwamba papa wa kiroho, wazee waliotutangulia katika imani, Wengi wao wameenda kumwona Mungu. Mungu anatamani kuinua kizazi kingine so that revival ya ambayo ita usher in the coming of the Lord Jesus to come. Amen. Wacha Bwana araise kizazi. Revival itokezee ile ambayo ni ajabu ya kuinua watu, kuinua watumishi wa Mungu wala watatoka katika bondages za adui katika jina la Yesu. So let's share about the something about what shows that revival has come.
Ni nini kinaonyesha ya kwamba ufifio umefika?
What shows that revival has come?
Nini inaonyesha ufifio umeanza kutupata?
Or I can say things that shows that revival is in the church.
Vitu ambavyo vinaonyesha ufifio huu kanisani.
Let me share and then we pray.
Wacha nishiriki kisha tuombe.
Number one,
Wa kwanza, cha kwanza
things that shows that revival is in the church.
ambayo anaonyesha ufifio huu kanisani,
Number one is hunger.
kwanza ni njaa,
Hunger for God.
njia ya neno la Mungu, njaa ya Mungu.
Hunger for the word of God. This is the spiritual hunger.
Hii ni njaa ya kiroho,
The spiritual hunger for God.
njaa ya kiroho ya kwa Mungu.
Na maandiko inasema, I think it is Matthew chapter 5 verse 6. Inasemaje? Blessed are those who hunger for righteousness, for they shall be filled. Blessed are those who hunger and thirsty for righteousness, for they shall be filled. Nilikuwa nafanya study between hunger and thirsty. Nikagundua ya kwamba neno hunger and thirsty ni maneno mengine tofauti. Ndio maana Biblia inasema blessed are those who hunger and thirsty. So you can hunger but you are not thirsty.
Unaweza kuwa na njaa lakini huna kiu.
You can also become thirsty but you are not hungry.
Unaweza kuwa na kiu lakini huna njaa.
Hallelujah. So hunger is to long for the word of God.
Ni kutafuta ama ni kutaka neno la Mungu.
Every time ukiona kanisa liko na hamu ya kujua neno la Mungu, hiyo ni hunger ya kiroho. Watu wanasoma neno, watu wanapitia neno ambalo wamekuwa wanasoma kanisani. Mtu anachukua binafsi, anasoma neno, anasema Mungu nifundishe neno lako. Ndio Amos chapter 8 verse 11, Mungu anasema ya kwamba na katika hizo siku nitaachilia njaa si ya chakula, nitaachilia njaa ya neno langu. Neno ambalo Mungu anaachilia juu ya maisha yetu ni ya kwamba tuwe na njaa. Ndio maana maandiko inasema blessed are those who hunger, for they shall be filled. They are hunger for God. So being hunger for God namaanisha kwamba you long for the word of God. You long for his word. You long to receive the word of God.
Taka neno la Mungu.
You long to read the word.
Unataka kupokea neno la Mungu. Unataka kusoma neno.
Ujue neno la Mungu katika jina la Yesu. Naomba ya kwamba Mungu leo akujaze na nguvu zake za kujua neno la Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Nilikuwa napitia Psalms 119. Psalms 119 yote, it is full. Psalms alikuwa na David alikuwa na njaa ya neno. Ndio maana ukisoma katika verse 9, hebu ni tusome tu verse 9. Anasema kuhusu how can a young man anaweza kuepukaje by heeding the word of God, neno la Mungu likuwe ndani yake. How can a young man cleanse his way by taking heed according to your word.
Jinsi gani kijana aifanyaye njia yake kuwa safi ni kwa kutii akilifuata neno lake.
Nataka tusome hiyo maandiko kadhaa uone vile Mungu anaongelea kuhusu neno la Mungu. Psalms 119, nataka kusema tu verses alafu wewe unaweka. So umeweka 9, tuangalie 11. 11 inasemaje? Nasema tu verses na wewe unaweka. 11. Usikia vile inasema, your word I have hidden in my heart that I may not sin against you. Unaona huyo mwandishi ya kwanza, how can a young man cleanse his ways? By hitting the word of God in his heart. And then verse 7, your word I have hidden in my heart that I might not sin against you. Ukiona young man, ukiona wazee, ukiona wamama wanaanza kukataa dhambi, ni kwa sababu neno limewaingia. Amen. Unajua naweza kuwa na ubiri hivi lakini neno aliingii. Lakini mtu mwenye neno linamuingia anakataa kutenda dhambi. So neno la Mungu linakuzuia usitende dhambi. Tuende katika verse twende verse 25. Verse 25 alafu 37. Mefika hapo. My soul clings to the dust. Revive me according to your word. So the word of God revives this psalmist. Neno la Mungu linauisha. Twende 37. 37. 37. Turn away my eyes from looking at worthless things and revive me in your way. This is so powerful. Verse 40. Verse 40. Angalia tu vile Psalms 119 is so powerful. Verse 40.
40.
Yes. 40.
Kidogo tu.
Behold, I long for your precepts. Revive me in your righteousness. Hunger for the word. Your hunger for his word.
Njaa ya neno lake,
Twende kwa neno thirsty.
kiu,
Thirst is to long for his presence.
tamani uwepo wake,
Sasa usipounganisha hunger and thirst, mnifuate polepole. Usipounganisha hunger na thirsty, na maanisha kwamba hapo ndio udini unafikanga. Kanisa limeshika neno lakini halina nini? Uwepo wa Mungu. So Yesu alikuwa anasema blessed are those who hunger and thirsty. So thirsty inamaanisha nini?
wenye njaa
Thirsty sasa ni ile uwepo wa Mungu. You yearn, you have zeal for the presence of God. Let the presence of the Lord keep me. I hunger for his word and also for his presence. So every time ukiona kanisa lina yearn for the word of God and for his presence, that is revival. Maandiko inasema Psalms 42 verse 1, as a deer panteth for. I think hii maandiko mnaijua hata mnaweza kuikiri. Psalms 42 verse 1. The Bible says, as the deer panteth for the water brooks, so panteth my soul for you, O God. Verse 2. My soul thirsts for God. Unasikia? My soul thirsts for God.
God,
For the living God. When will I come into your presence? This is the psalmist. When shall I come into your presence? So when Jesus was saying, blessed are those who hunger, they hunger for my word. And also they are thirsty for my presence.
na kiu cha uwepo wangu,
Then they shall be filled.
hivyo basi wataweza kujazwa.
Now look to what Jesus is saying, John chapter 7 verse 37. Leo niko na maandiko mengi lakini allow me to read them. The Lord shall bless us. John 7:37. John 7:37. Maandiko inasemaje? In the last day, the great day of the feast, Jesus stood and cried out, saying, if any man is thirsty, let him do what?
let him come into my presence and drink. He who believes in me, as the scripture has said, out of his innermost being, streams of living water shall flow. Streams of the living water. The Holy Ghost, the power shall come out of that man.
Nguvu takuja kutoka kwa mtu.
When Jesus was in the feast, he stood up the last day and he cried with a loud voice
Na mwisho akalia kwa sauti kuu
and said, if any man is thirsty, let him come, because I will fill him with water.
na akasema, yeyote aliye na kiu aje kwangu, kwa sababu nitamjaza na maji.
And this water is the water of my presence, the water of the Holy Ghost.
Na hii maji ni uwepo wangu, maji ya Roho Mtakatifu.
And out of his belly,
Na kwa hii uchungu
it will begin now to flow.
itaanza kutiririka.
Utajuaje mtu ana Mungu? Ni presence. Utajuaje uwepo wa Mungu uko hapo? Ni presence ya Mungu. Na presence ya Mungu kuja kwa maisha yetu inatokana na neno linaitwa thirsty. Thirsty. Blessed are those who thirsty. Amen. Kuna watu wengine they thirsty for other things, but thirsty for his presence. Uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Mwimbaji akasema, uwepo wako Bwana uwe na, uwepo wako Bwana uwe na, uwepo wako Bwana uwe na. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na, uwepo wako Bwana uwe na. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza,
Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu
Bwana wangu, peke yangu sitaweza,
uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako,
Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Kama praise and worship tunaweza kutamani uwepo wa Mungu ushae katika hekalu hili, uwepo wa Mungu, zili ya Mungu. Kila mmoja wetu anaweza kuambia Mungu, nasikianga tu watu wanajazwa na nguvu zako, nasikianga tu watu wanaongea na lugha mpya, natamani nijazwe. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba he cried with a loud voice and said,
Ya kwa sauti kuu na akasema,
if any man is thirsty,
kama kuna yule aliye na njaa na kiu aje kwangu,
let him come. And in him, the water that will drink,
na ndani yake maji ambayo atakunywa
it flows the rivers of life.
itatiririka Vijito vya maji ya uzima.
The presence of God.
Uwepo wa Mungu.
Uwepo wako Bwana
Uwe nami.
uwepo wako Bwana
Bwana
uwe Wapendwa, kukuwa na kiu inamaanisha the presence of God. The presence.
Uwepo, uwepo, uwepo.
The presence. Uwepo wake. Uwepo wake uwe pamoja na kanisa. Wakati mwaka unaenda kuisha, uwepo wa Mungu uende. Na ni tamanio la mtu ambaye anasema, Mungu, peke yangu siwezi, nahitaji uwepo wako. You become zealous. Unakuwa na zeal, unakuwa na kiu ya kwamba Lord, kuna mahali ambapo Daudi anasema, in your presence there is fullness of joy.
Katika uwepo wako kuna,
In your presence kuna sasa utimilifu wa furaha.
katika uwepo wako.
Wakati na mhakika katika uwepo wa Mungu, inatosha, haitoshi tu kukuja kanisani. Lazima uwepo wa Mungu ukatuchukue, katupeleke katika kiwango kingine katika jina la Yesu. Haitoshi tu kuimba, haitoshi tu kuomba, inatosha kuingia katika uwepo wa Mungu. Ndio maana Yesu anasema, na yeyote aliye na kiu na aje. Tunaweza kuwa hapa lakini si wote wana kiu. Lakini Yesu anasema, na yeyote aliye na kiu. Hata nikiita ya kwamba kama hujajazwa na Roho Mtakatifu unataka kuongea kwa lugha, si watu wote watakuja, but yoyote aliye na kiu ndio atakuja. Na wakati anakuwa na hiyo kiu na anajazwa. So maandiko inasema, wamebarikiwa walio na njaa na kiu ya haki, manake watashibishwa. Si wale tu wanakuja kanisani, wamebarikiwa sana walio na njaa na kiu ya haki. Yesu atafanya nini? Atawashibisha. Wacha nguvu za Roho Mtakatifu zishibishe hii kanisa. Nataka Mungu ajaze hii kanisa na utukufu wake. Tuingie katika utukufu wa Mungu wa ajabu. Hata wakati tunaimba utukufu wa Mungu katika jina la Yesu, utuchukue na utupepe, utupee vitu ambavyo hatuna katika jina la Yesu. Na ni tamanio la yule ambaye ana njaa na kiu. Muulize mwenzako, je, una njaa na kiu ya haki? Muulize mwenzako na kwambie, je, una njaa na kiu ya haki? Unaweza kujazwa saa hii, unaweza kuingia katika utukufu wa Mungu ambaye umejaa katika nyumba hii. Unajua, ninaposema ya kwamba utukufu uko hapa, uwepo wa Mungu uko hapa, hauwezi kuelewa mpaka uwe na njaa na kiu ya kuona hiyo utukufu kwa jina la Yesu. Inakoma tu kuja kanisani, maana yake kanisa linakuwa dini kwa sababu halina uwepo wa Mungu, halina neno ambalo litawawezesha kukaa katika uwepo wake katika jina la Yesu. Kanisa linalemewa na dhambi kwa sababu halina utukufu wa Mungu. But siku ya leo ninaomba, wacha revival ya utukufu wake na ishuke kwa hii kanisa. Wacha revival ya njaa ya haki na ishuke kwa hii kanisa katika jina la Yesu. Revival yake ilipuke ndani ya kanisa. Wakati unakuja kuomba, maombi yako haikui tu maombi ya kawaida, kwa maana maombi yako inajazwa na utukufu wake, inajawa na njaa ya Mungu. Maombi yako inabebwa. Hii ni maombi ambayo haifanyi tu mzaa, hauchukui simu katika uwepo wa Mungu, hauendi mtandao, hauendi Facebook. Wakati ambao uko katika mtandao, wakati ambao uko katika uwepo wa Mungu, bali unajawa na utukufu wa Mungu. Nataka kuambia praise and worship, hii ni nyimbo ambazo hauongozwi na vile ulipanga, ni nyimbo ambazo zinaongozwa na Roho wake mwenyewe, na utukufu wake unashuka na kanisa linakuwa flooded na his presence katika jina la Yesu. When the glory of God comes down, powers of darkness being to broken.
Chains of the devil inaanza kuvunjika. Kwa maana nini? Chains of dryness, chains of sleep zinaanza kuvunjika katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa sababu ya uwepo wako, wacha uchukue hili kanisa, utukufu wako, uwepo wako, njaa na kiu izalike ya ajabu kwa hii madhabahu. Njaa na kiu yenye haki izalike, njaa ya worship, njaa ya haki, njaa ya kutafuta Mungu, njaa ya kuona uwepo wa Mungu, njaa ya kuishi maisha matakatifu, njaa ambayo isiyo ya kawaida na izalike ndani ya mioyo yetu, njaa ya kutafuta Mungu kwa jina la Yesu. Wamebarikiwa walio na njaa na kiu ya haki, manake watashibishwa. Unaweza kumwambia Mungu, nipe hii njaa yako kwa jina la Yesu. Natamani nijue wewe, natamani niishi na wewe, natamani nishinde dunia, natamani nishinde dhambi. Saa ingine mwili unakulemea, unaweza kuambia Mungu, natamani nijazwe. Nasikianga tu wengine wanaongea, wamebarikiwa walio na njaa na kiu ya haki, manake watashibishwa. Haitoshi kuja kanisani, haitoshi, haitoshi kukaa hapo, haitoshi. Ile inatamanika ni njaa ya kiu na haki. Rakatazike labozaya. Oh, shalaka la baba, mwambie Mungu nijaze tena, nijaze tena, nakutamani, nakutamani nishibishe, nakutamani, niko na njaa ya wewe, niko na kiu yako. Oh Bwana, kama mwana Zaburi, lini nitakaoonekana katika uwepo wako? Katika uwepo wako kuna njaa, kuna fulfillment. Katika uwepo wako kuna neema ya ajabu. Katika uwepo wako ninaliombea ili kanisa. Wacha utukufu uchukue ile kanisa. Wacha utukufu wa Mungu ubebe ili kanisa katika kiwango kingine. Ibebe hili kanisa. Oh, kuingia malangoni pake, kuingia katika malangoni pake, katika jina la Yesu. Uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, Roho wa Bwana shalehatea razaya. Oh, uwepo wako Bwana nishibishe. Nina njaa na wewe, nina njaa na wewe, nina njaa na wewe, nina njaa na wewe, nina njaa na wewe Baba. Sijatosheka, sijatosheka Baba, sijatosheka, sijatosheka. Oh Bwana, nina njaa na wewe, sijatosheka Bwana. Rabosha na raba raba kanda bozaya. Wacha utukufu wa Mungu uchukue kanisa. Wacha ndimi za Roho Mtakatifu, walio na njaa na wajazwe, walio na njaa na wajazwe, walio na njaa na wajazwe, walio na njaa na kiu ya haki na wajazwe, wapate neema, wapate kibali, wapate uwezo, wapate neema mpya, wapate nguvu mpya katika jina la Yesu.
Tunajazwa leo, tunajazwa upya, tunajazwa upya, tunajazwa upya, tunajazwa upya, tunajazwa upya, tunajazwa upya, tujaze tena, tujaze tena, tujaze upya, tujaze upya, tujaze upya na nguvu zako, uwepo wako uenende pamoja nasi kwa jamii zetu, uwepo wako, uwepo wako,
Kwa maana katika hii dunia tunaweza kuchoka, tunaweza kuzimia, nguvu zetu zinaweza kuwa chache, lakini uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu ujaze walio na haa, walio na njaa, walio na njaa.
uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako.
Rakatabo shalaba rekete kalobo shalaba rabababababazaya.
Uwepo wako
Hata wana wanatamani kujazwa na nguvu za Roho, wana wanatamani kuongea lugha mpya. Ninaachilia neema, neema ya ajabu, neema ya ajabu katika kanisa hili, neema ya kuomba, neema ya kufunga, neema ya kutafuta uso wa Bwana, neema, neema Kujazwa, neema ya kuongea kwa lugha mpya, kwa maana kwa pasipo hii lugha, in the name of Jesus Christ, hatuwezi kuomba ipasavyo, bali ni kwa Roho wake, kwa neema yake.
Tujaze upya, tujaze upya, tujaze upya,
Ninaiachilia, naiachilia, naiachilia. May the church be filled by the power of the Holy Ghost in the mighty name of Jesus. His presence means being filled in the Spirit, being filled by His Spirit in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wakati Yesu anasema ya kwamba watashibishwa, watajazwa katika jina la Yesu, hiyo inamaanisha kwamba watapewa nguvu mpya na Roho wa Mungu ndani yao atakuwa kama mito inayetiririka kutoka kwa tumbo lao katika jina la Yesu. Kwa maana Yesu alisema, wache walio na hii kiu na wache katika jina la Yesu.
Tujaze upya, tujaze upya, tujaze upya, tujaze upya, tujaze upya.
Tunachoka na dhambi, tunachoka na mateso ya adui, tunachoka na kufunikwa na adui, tunachoka kuvalishwa mavazi ya aibu, tunachoka kuvalishwa mavazi isiyo yetu.
Natangaza fresh fire, fresh fire, fresh fire. Fresh fire of the Holy Ghost.
Baba, natangaza kanisa hili linavalishwa mavazi mapya, mavazi mapya, mavazi mapya, mavazi mapya katika jina la Yesu.
Fresh fire, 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 fresh fire.
Natangaza kwa neno la Bwana, in the mighty name of Jesus, those who desire the Holy Ghost, let them be filled right away in the name of Jesus. I release the power on this church, on this altar. I release the most high power in the mighty name of Jesus. I release power to arrest every demon, to arrest every captivity, to arrest the spirit of sleep in the mighty name of Jesus. I declare on this altar, arise the church. I arise the church in the mighty name of Jesus. Natangaza kwa haya madhabahu, nateka nyara maroho za dhambi, maroho za usharati, maroho za uzinzi, maroho za kusinzia, maroho za kulala, maroho za ukavu, maroho zilizofunika kanisa, maroho zinazofunika mji, ya kwamba revival isitokee. Baba, kwa mamlaka ulionipa, ninateka nyara, ninavunja kwa neno la Bwana, ninateka nyara, ninavunja kwa neno la Bwana, ninaachilia Roho wa Mungu katika jina la Yesu, anza kushuka. Bwana, washukie watu wako, washukie watu wako walio na tamaa na njaa ya haki, washibishwe. Walio na njaa ya haki wajazwe mara tena. Ratoza ya tela basha rabashanda baba ratakazaya. Wapendwa, nimeona Roho wa Mungu ameshuka. Ninaona sasa kuna kujazwa, kuna kuvikwa, kuna nguvu mpya zinavikwa, kuna usingizi unatoka, kuna uzembe unaondoka, kuna chochote kinachofunga kanisa kinaondoka katika kanisa lake. Roho ya uvuguvugu katika jina la Yesu. Revelation anasema kuna vitu ambavyo viko karibu kufa. Mungu anasema vitiwe mauhai katika jina la Yesu. Ninatangaza uhai, uhai kwa kanisa, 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 uhai kwa kanisa. Shakata.
Robo shakata
Roshandaraba. Ribarasaya basaya. Rabashanda basaya. Rabababuzike te basaya. Rabababo baba. Bashanda baba. Kila mmoja tamani tu, kila mmoja tuko katika uwepo wa Mungu. Unaweza hata kujazwa tu saa hii, unaweza kuongea lugha mpya, kwa maana tuko katika uwepo wake.
Hatujali yale yatatokea, kwa maana katika uwepo wa Mungu kuna ujazo, kuna uvivio. Katika jina la Yesu ninaondoa roho za ukavu, ninakemea maroho za ukavu kwa njaa kwa kanisa la Bwana. Ninaachilia uhai, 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 uhai kwa vipawa, uhai, uhai, uhai. Shakate rikatoza la hatia taya rezoza kateba shandaba makatala bashanda rababababazaya rabashanda baba.
That we may arise again, that we may arise again in the name of Jesus.
Hata vipawa ambazo zimenyamazishwa na adui, kwa mamlaka niliyopewa ninafufua mara tena, ninafufua mara tena, ninafufua mara tena, ninafufua mara tena vipawa ambavyo vimenyamazishwa, vipawa ambazo zimekaliwa na adui, kwa mamlaka niliyopewa kwa Mungu wa mbinguni, vipawa vya ndoto za Mungu, vipawa vya unabii, vipawa vya uimbaji, vipawa vya intercessory team, vipawa ndani ya kanisa, ninavifufua, ninavifufua, ninavifufua kwa mamlaka ya kiungu. Ninaachilia hizi nguvu sai. Rekete kazora kalaba shatera kozia tara rata keza tozaya makatala basha rekataba shalaba leteriza toza yata. Kuna watu wengine walikuwa wanaota ndoto, ndoto za kiungu, lakini zilipotea. Kuna watu wengine mlikuwa watu wakubwa, lakini shetani amewaiba. Kuna watu wengine nyinyi ni waimbaji wakubwa. Ninafufua saa hii, ninafufua saa hii, naachilia Roho Mtakatifu. Fanya msako, fanya msako, fanya msako, fanya msako popote alipo. Wacha nguvu za Mungu, wacha nguvu za Mungu. Fanya msako, fanya msako. Nguvu za Mungu zinashuka, nguvu za Mungu, the power of God, the anointing, the Lord Jesus, in the name of Jesus. Haya, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo saa hii naiachilia, naiachilia kwa kanisa. Rekatoza ya tela basha rapoza kataba. Kuna wengine mnachukuliwa na nguvu za Mungu, kuna wengine mnachukuliwa na nguvu za Mungu, kuna watu wengine mnachukuliwa pireti, pireti. Kuna watu wengine mnachukua na nguvu, mnachukuliwa katika uwepo wa Mungu. Kwa Bwana kufufua chochote adui ameiba katika jina la Yesu. Oh, shakata, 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 shakata. Tamani tena, tamani tena. Wache ikuwe zili yako, wache ikuwe zili yako.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord.
Sikia,
Yes, Lord.
sikia, Roho Mtakatifu ako hapa na anafufua vipawa vingine ambavyo vilikuwa vimezikwa na adui. Ninaona great people in the church. I see great men and women, wale ambao Mungu amechagua saa hii, na nguvu za Roho Mtakatifu zinakujia saa hii katika jina la Yesu. Chochote shetani alizika, chochote shetani alikalia, chochote nguvu za giza zimefunika, nguvu za Mungu ziko hapa na nazituma kwa kanisa lote, kwa hekalu hili lote. Ninafungua mbingu saa hii. Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe ulio uhai, uhai wa kanisa, anza kufufua hawa watu, anza kuachilia hawa watu, anza kufanya msako wako kwa jina la Yesu. Anza kufanya msako popote walipo. Nguvu siwashukie, nguvu siwashukie, siwatoe huko nyuma. Nguvu siwashukie, nguvu siwashukie, nguvu siwashukie. Ninaiachilia mara ya kwanza, mara ya pili naachilia uhai, mara ya tatu naachilia uhai, mara ya nne Naachilia uhai mara ya tano. Sakata razie lekatoza yata makatele boshaya. Kuna watu wanachukuliwa na nguvu za Mungu, kuna watu wanafunguliwa, kuna minyororo inavunjika, kuna chochote kimefunika kanisa kinaachilia saa hii kanisa. Shatakazaya reketeko zakataya tozi roko zakata rabo shakata rebo zakata. Prepare yourself, prepare yourself. We are in the presence, we are in his presence in the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema na nguvu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chochote shetani ameiba,
Chochote shetani ameiba,
chochote kimeibiwa ndani ya maisha yangu, kinarejeshwa, kinarejeshwa, kinarejeshwa katika jina la Yesu.
chochote kimeibiwa ndani ya kinarejeshwa, kinarejeshwa, kinarejeshwa katika jina la Yesu.
Kinarejeshwa kuanzia leo katika jina la Yesu.
Kinarejeshwa kuanzia leo katika jina la Yesu.
Haya, anza kuclaim urejesho. Anza kuambia urejesho, urejesho wa vipawa vyangu, urejesho wa vipawa, urejesho wa utajiri, urejesho kwa jina la Yesu. Wacha tuombe kama tumemaanisha. Omba kana kwamba unataka kuomba. Omba kana kwamba utaomba tena. Tangaza tu urejesho, urejesho kwa chochote kimeibiwa, ndoa iliyoibiwa, mali iliyoibiwa, vipawa vilivyoibiwa, fedha zilizoibiwa, kuanzia saa hii vinarejeshwa, vinarejeshwa kwa jina la Yesu. Vipawa ambavyo vimeibiwa vinarejeshwa. Rabashakatarabazie rekatabo shakata rababozika tabaraya lekete mashanaba raboza kandababa yekete ribozia rabo shataba reboza yadaba raza toza rehatea yeketela boshaya. Watu wanarejeshewa. Naona urejesho unatendeka saa hii. Urejesho wa vipawa, urejesho kwa jina la Yesu, urejesho kwa chochote kimeibwa, urejesho in the name of Jesus. Rabashata bazie rekatora baha makatela bozia rabashakata rekatarozie mokoriba hata yata letozia tarabozaya. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ayafungua kinywa chako na moyo wako na useme kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tuseme sisi sote kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Napokea tena nguvu za Roho Mtakatifu kuanzia leo.
Napokea tena nguvu za Roho Mtakatifu kuanzia leo.
Nguvu za Roho Mtakatifu na kualika mara tena, na kualika mara tena.
Nguvu za Roho Mtakatifu na kualika mara tena, na kualika mara tena,
Sema kana kwamba unamaanisha na kualika mara tena, na kualika mara tena, na kutamani ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
na kualika mara tena, kualika mara tena, tamani ndani ya moyo
Na kualika mara tena. Nijaze, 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 nijaze. Aya, fungua moyo wako, kwa maana kuna hiyo inaachiliwa saa hii.
Watu wanaanza kupokea, watu wanaanza kupokea kwa jina la Yesu. Ninaona ndimi mpya zinaachiliwa, watu wanaanza kuongea katika lugha ambazo hawajawahi ongea. Ninaziachilia kwa haya madhabahu, kwa maana maandiko inasema aliye na njaa aje na ajazwe. Ninaachilia huyo roho, ninaachilia huyo roho awajaze watu wa Mungu. Rekato zarika labo shalaba rakata rozika yaba shakata bazikata rabozika ndabozaya razika ndozayaba yakata babazaya rabashanda baba rabozikataya raboshata kaza rabakata baba yatakazaya. Wacha watu waongee kwa lugha, wacha watu waongee kwa lugha. Kama umejazwa na lugha, kama unatamani kujazwa mara tena, ninaachilia, ninaachilia, ninaachilia kwa hii madhabahu, ninaachilia kwa hii madhabahu. Ikazora bahayata.
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Lord. Thank you, Father.
Yes, Lord.
Bwana, ninakushukuru.
Yes, Lord.
Oh, fill us once more.
Yes, Lord.
Fill us once more, Lord.
We are in His Spirit.
Yes, Lord.
We are in His presence.
Yes, Lord.
His presence makes us full.